Za misitu Kenya KFS limefungua rasmi eneo la kijani, yani Green Zone, leo katika hafla iliyohudhuriwa na mhifadhi mkuu wa msitu Alex Lemarkoko akiandamana na Askofu Ibrahim Mulwa. Mradi huo unaogharimu shilingi milioni 75 unatarajiwa kuleta mabadiliko makubwa kimazingira katika eneo husika. Uzinduzi huo umefanywa wakati ambapo serikali imekuwa ikisisitiza umuhimu wa kuhifadhi mazingira humu nchini, hasa katika maeneo yaliyotarajiwa ama yaliyoathiriwa na ukataji miti. Wadau waliohudhuria hafla yenyewe wamebaini kuwa mradi huo utatoa nafasi za ajira kwa jamii inayozunguka eneo hilo, huku ukichangia pakubwa katika juhudi za kitaifa za kuongeza uoto wa asili.
And God the Holy Spirit.
As a matter of fact, this agenda for tree growing and 15 billion has enhanced employment. We employ personnel in our tree nurseries. We have also employed a number of our foresters to help us in extension duties. And you can also imagine that a lot of other communities and women groups are able to raise their tree seedlings in their tree nurseries, which we also procure from them so that they take something home.
We thank God now you have multiplied from a small number to now thousands, almost going to 6,000 people. And that's a big number of people. So be blessed. And all blessings comes as a result of obedience. And obey those who rule over you, but for they don't do it without God.